Bwana, ngoma inaanzia jangwani, huku tunamwona mtoto mmoja akiwa anatafuna kidole ambacho kilikuwa kina damu. Alafu pia tunamwona mshikaji ambaye alikuwa anaingia jangwani na gari yake. Huyu jamaa alikuwa anaendesha gari bwana, anaitwa Winda. Kazi yake yeye ni mpiga picha, na huku jangwani alikuja kufanya kazi ya kupiga picha kupatwa kwa jua. Mshikaji bwana alipokuwa anapiga ile picha kupatwa kwa jua, ghafla akaona kwamba jua linakaribia kuzama, hivyo inabidi arudi kulifuata gari lake na kuweza kuondoka. Kufika mbele kidogo, anamkuta dogo ambaye alikuwa amejinamia, alikujua shida yake ni nini. Mwamba sikabidi aweze kumsaidia yule dogo bwana, ikabidi aanze kumwelekeza njia ili mshikaji aweze kurudi kuweza kulifuata gari lake. Baadaye dogo ikabidi aweze kumkacha mshikaji na kurudi. Ghafla yule dogo alimwangalia sana mshikaji kwa jicho fulani hivi, ikaja kugundulika kwamba ili jicho sio la kawaida. Mshikaji akajua wapi pa kuelekea, lakini mbele kidogo ikabidi mshikaji akaweza kujiegesha kwenye mawe kwa sababu giza lilikuwa linaingia na huku hakujua gari lake lipo wapi. Wakati mshikaji amelala, ikabidi akasikia sauti kwamba mbele kuna sehemu fulani kama kuna kelele hivi. Mwamba sikabidi ashuke, kumbe ile nyumba ipo chini kama ya pango hivi. Mwamba kati anashuka akafika mpaka kuna ule mlango wa ile nyumba, ile anagonga hakuna hata mwitikio wowote. Mwamba sikabidi force king kuingia ndani, ile kuchungulia anamkuta mdada, walete bwana. Mwamba ikabidi aingie. Ile kufika yule dada bwana anaitwa Elena. Elena akamkaribisha mshikaji kwenye meza huku akiwa ameandaa sahani mbili, na alijua kwamba tu kuna mshikaji atakuja tu na jina lake atakuwa anaitwa Winda. Mwamba ikabidi amkaribishe msosi. Elena akamwambia Mwamba, we kula fulala ili kesho asubuhi uweze kuondoka. Wakati Mwamba amelala, ile anageuka tu bwana anamkuta Elena anabadilisha nguo, walete mzee. Mwamba asubuhi ile anaamka anachukua vitu vyake ili aweze kuondoka. Ile anakuja kucheki anakuta ile kamba ambayo alikuwa ameshikia jana usiku hakuweza kuiona. Mwamba ikabidi aanze kupiga tu mapicha tu kwa sababu alikuwa hana mwelekeo wa kuweza kuondoka wala nini. Wakati Mwamba anazidi kupiga yale mapicha, ghafla kwa juu mkuta Elena anaezeka nyumba. Mwamba ikabidi apande kuweza kumsaidia na kuweza kumwambia Elena kuhusiana na ile eneo ambalo Elena anaishi. Elena hakuweza kumjibu mshikaji kitu chochote. Mwamba akastaajabu kinoma noma huku akiwa na jaziba. Elena kuweza kumsaidia mshikaji kwa sababu alikuwa anajua kile kitu ambacho kinachoendelea pale. Mwamba akawa na force kinoma noma kingi kuweza kupanda kwenye yale mawe na kutaka kuondoka, lakini ilishindikana. Mwamba siku nzima alikuwa anapanda mpaka nguo zilichafuka, ikabidi aweze kuzivua ili Elena aweze kumfulia. Wakati Elena anamfulia, Mwamba ilibidi astaajabu kinoma noma huku Elena akiwa anamwangalia jicho fulani hivi. Mwamba asubuhi kama kawaida, yeye kazi yake ni kupanda tu kwenye mawe ili aweze kuondoka. Ghafla anakutana na kitu ambacho kinashuka, mara ghafla ti chini, mshikaji akapoteza fahamu. Ile kwenda kulala mshikaji homa nini, mwili wote chali. Mwamba kanaota sasa mavitu ajabu ajabu, watoto nini wanamjia kwenye njozi na mambo kama hayo. Mshikaji akaelewi kabisa eneo ambalo anaishi na Elena anakaa pale. Wakati Mwamba akiwa amelala bwana, sasa anakuja kugundua kwamba anakutana na njozi ambazo watu wanamtokea kwenye njozi, akaelewi kabisa. Mwamba anaamka asubuhi amefura kinoma noma, anamuuliza Elena, "Hoya, mimi nataka kuamsha bwana." Elena anamwangalia tu afu ampe jibu lolote. Mwamba haelewi kabisa yani. Mwamba anataka kutembea kabisa. Ile eneo yeye alijui na alitambui na kwanza linamkwaza kinoma noma. Ghafla mshikaji akati anaongea na Elena kwa jaziba, akataka kuweza kuondoka katika ile eneo. Wakati Mwamba amesizi pale sana kuja kugundua kwamba juu kuna watu ambao walikuwa wanaangalia chini. Mwamba ikabidi aweze kuomba msaada pale ili aweze kutoka kwenye lile eneo. Ili kuomba msaada, wale madogo bwana sio kwa wawili wakamwambia haina noma, sisi tutakusaidia bwana, wewe usiwaze wala nini. Mshikaji ikabidi aforce kingi kinoma noma. E bwana punde si punde wale madogo wakaja na winchi wakaanza kumvuta mshikaji. Mshikaji alipofika eneo la katikati, wale madogo wakasiza wakakatisha pale, wakaanza kumburuza mshikaji huko akianza kucheka kinoma noma. Mshikaji akaelewi yani, hapo amechoka kinoma noma yani, hajui wapi pa kuweza kwenda wala nini. Bwana, punde si punde wale madogo wakaanza kuliangusha lile dude. Mshikaji kama kawaida ipo ndani amesiza, haelewi hata kidogo yani. Ajui amefikaje fikaje huku, na haya mateso anayoyapata ajui kabisa kwamba anapata kwa namna gani na haelewi kabisa. Elena kana anamwangalia mshikaji huku anamwambia bwana wewe kama vipi tukae tu hapa tusizi tuendelee kuishi. Mshikaji ikabidi amue tu kukaa pale na kuendelea kuishi. Ghafla mshikaji kuweza kufungua pale kwenye ile hali anakutana na pete pamoja na Pete pamoja na mkufu. Mwamba bwana ikabidi aendelee tu kuishi nini, maisha yakawa yanaendelea. Lakini wale madogo waliweza kuwadropia vyakula pamoja na vinywaji. Lakini mwamba kucheki vile vinywaji alikuja kugundua kwamba hivi vinywaji vinapatikana mjini na ni supermarket. Na hao madogo waga wanaenda kuvinunua then wanakuja kuwapa. Mwamba akajua kumbe hapa kuna usaidizi bwana. Mwamba ikabidi aombe msaada kwa dogo mmoja hivi. Na yule dogo na mwamba ikabidi amwahidi kwamba endapo kinisaidia tu mimi nitakuchukua wewe utaenda kuishi mjini bwana. Dogo akasema haina noma, mimi nitaenda kuwasaidia kwa sababu dogo ni yake kwenda kuishi mjini, au sio? Mwamba ikabidi aanze kuaso vile vile. Sasa wakati wanakula bwana, Elena pamoja na Winda wakawa wanafurahi kinoma noma. Asubuhi jamaa anasikia sauti za Elena ile kutoka nje, anamkuta yule dogo ambaye aliomba msaada jana usiku aweze kusaidia, alikuwa amening'inizwa juu, alikuwa amekata upepo. Elena akaanza kulia kinoma noma, akaanza kumwambia mshikaji, oya, umeona ndo chanzo cha mimi kuniulia mwanangu. Bwana, kumbe yule mtoto alikuwa ni mtoto wa Elena bwana. Bwana, ni noma sana. Elena alimgonga gongo yule mshikaji. Mshikaji ikabidi apoteze fahamu na kuweza kumfungia kwenye keji. Akawa anamlisha chakula tu kama mfugwa hivi. Bwana, ni noma sana. Sasa miezi kadhaa imefika, Elena bwana alikuwa ni mjamzito, mimba ya Winda ikawa ni mikubwa kinoma noma, ikabidi ashuke chini kuweza kupata msaada kwa mshikaji. Wakati jamaa anahangaika na kuweza kumzalisha pale, wale jamaa wakashusha ngazi, lakini mwana hakuona umuhimu wa ile ngazi kwa muda huo, ikabidi amsaidie Elena. Wakati huo wale wa jamaa wakawa wameshuka kwenye ngazi mpaka chini ya ile eneo na kumvizia mshikaji na kumpiga gongo. Mwamba ikabidi akate moto. Bwana, kumbe washikaji bwana nia yao walikuwa wanataka tu mbegu za mshikaji ili aweze kumzalisha Elena. Kumbe hawa bwana ni kabila fulani tu ambalo linapatikana katika ile eneo, na wale madogo na Elena ni ndugu kabisa. Lengo lao wao ni kuweza kumzalisha tu Elena, na akipata mtoto wa kike basi huyo mtoto naye ataishi mazingira kama alikopo anaishi mamake. Lakini pia kama atapata mtoto wa kiume, yule mtoto atachukuliwa na kwenda kuishi maisha mengine duniani. Bwana, hili ni kabila ambalo hao jamaa walikopo wanaishi nalo. Sasa ngoma pale mwanzoni ndo tulipoona kwamba yule dogo alikuwa anatafuna kidole bwana. Kile kidole bwana kilikuwa ni cha baba yake, na yule dogo ni mtoto wa kike, na ambapo alikuwa anaishi katika yale mazingira. Akishakuwa mkubwa naye ataishi kama vile alivyokuwa anaishi mama yake. Bwana, mwili wa mshikaji wa Winda ulikuwa unaoza huko pale pale. Hili ni ngoma ambalo nimeamua kukuletea bwana. Kama utakuwa umelielewa, hebu weka comment yako hapo chini. Jina langu naitwa Charles.